Pesa. Sasa nimetafuta pesa kwa hiyo Civil Servants Building imekwama miaka 35. Nimetafuta milioni 550. Mimi nataka ndani ya mwaka moja hiyo Civil Servants pia ikamilike, ndio watu wa hapa waweze kutumia. Makueni hoye! Tunaendelea? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka muanze kujipanga na hiyo manyumba. Hiyo manyumba ni yenu, na hiyo manyumba bei yake iko chini. Wewe mama mboga hapa, iko nyumba pale utauziwa 3,000 kwa mwezi, unakuwa nyumba inakuwa yako. Wewe anza uanze kujipanga, ama namna gani? Tunaelewana Makueni? Tunaelewana Makueni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa, mnajua tulikuwa tunajenga stadium hapa. Hiyo stadium imetuchukua muda mrefu na iko na kisirani mingi, kwa sababu kuna shetani pale, iko shimo kubwa hiyo kiwanja ya stadium hapo, kwa sababu ya ile height, kwa sababu ya mahali iko, kwa sababu ya mashimo iko pale, nimesema tutamaliza kidogo, lakini nimeuliza hawa viongozi, kwa sababu mimi niko na deni ya watu wa Makueni ya stadium. Mimi niko na milioni 770 ya kujenga stadium mpya ya watu wa Makueni. Makueni hoye! Mimi nimemwambia Junior, mimi nimemwambia senator wenu wanitafutie shamba hapa na mbunge ndio niweze kujenga stadium ya vijana wa Makueni, ndio wakati Kenya inasonga mbele, Makueni inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nimemaliza soko ya Kitui. Mimi nataka nimalize soko ya hapa stadium. Nimemaliza stadium ya Kitui. Nataka niwamalizie soko stadium. Nataka pia nimalize stadium ya pale Machakos. Ndio hii Ukambani ikae chonjo kama sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnasema?